Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema ongezeko kubwa la ugonjwa wa saratani katika mikoa ya kanda ya Ziwa unatokana na baadhi ya watu kutumia maji yanayotumika kuoshea maiti pamoja na dawa aina ya chloroform inayotumika kuhifadhi samaki. Kutokana na hali hiyo, Dr. Mpango ameviagiza vyombo mbalimbali vinavyohusika na udhibiti nchini kuchukua hatua za haraka kukabiliana na tatizo hilo kwa kuwa linaumiza wananchi. Dr. Mpango ametoa kauli hiyo jijini Mwanza mara baada ya kuzindua jengo la wagonjwa wa saratani katika hospitali ya kanda ya Bugando mkoani Mwanza. Chazi Mseti, Wasafi Media, Mwanza.
Moja ya mambo yanayosemwa kusababisha kansa katika ukanda huu wa Ziwa ni pamoja na kutumia maji ya kuoshea maiti na chloroform kuhifadhi samaki. Kwa nataka kuomba kwanza vyombo vyote vya udhibiti jambo hili lidhibitiwe, na nawaomba sana wananchi wanaohusika tuache tabia hii. Kwa kufanya hivyo tunaangamiza wananchi wenzetu. Kanda hii ndiyo yenye wagonjwa wengi wa saratani, na tulinong'ona pale, uliniambia walao kidogo sana unahitaji fedha zisizopungua shilingi milioni 500 kwa ajili ya utafiti. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Rais alikwisha kutoa shilingi bilioni 6.1 za kupambana na uviko, na kwa hiyo nataka nikuelekeze hivi sasa sehemu ya hizi fedha itumike kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo ukatoe shilingi milioni 500 kwa ajili ya utafiti.